Wakazi wa kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuingilia kati kufuatia madai kwamba ardhi yao ya ekari 8,562 imetwaliwa kwa njia ya udanganyifu. Wakazi hao wanadai kuwa chifu wa zamani wa eneo hilo ambaye sasa ni marehemu alibadilisha hati miliki ya kampuni ya Dokata Ranch kwa njia isiyo halali na kuandika jina la Mackinnon Road Dokata Ranch badala ya jina lililokuwa halali. Naam, jina hilo Mackinnon Road Dokata badala ya jina lililokubaliwa awali la North Samburu Duruma Ranch. Wanakijiji hao wanadai kuwa hatua hiyo ililenga kunufaisha familia ya chifu huyo. Wakazi waliandamana katika shamba la Dokata wakitaka serikali kufuta mkataba wa umiliki wa shamba hilo. Walisema kuwa juhudi zao za kuinua hali yao ya kiuchumi sasa, hasa kama wafugaji, sasa zimegeuzwa kuwa tunu kwa familia ya chifu huyo.
Tupate haki yetu ili tupate mashamba yetu tukaweze kuyamiliki sisi wenyewe. Hiyo mambo ya ardhi kuchukuliwa na bwenyenye, sisi tumechoka, mifugo yetu tutapeleka wapi? Isitoshe hii hawa watoto walioko hapa, hii karina yao watakuwa wanaishi maisha gani?
Hatutaki na shamba yetu. Watu wote hao wawaliki, ilianza kwa kidogo, sasa hivi tuko watu wengi zaidi, inafika karibu milioni 1.5 ambao na kijiji kipande hii, na wote hawana makao kwa saa hii.
Nina miaka 80 nafikiri na sita. Hapo ndio tulikuwa tunakaa katika shamba yetu ile.
Serikali itusaidie, turudishiwe shamba zetu.